Wengi wanafahamu maharage hutumika kama mboga katika chakula, lakini uchunguzi uliofanywa na watafiti kutoka kituo cha utafiti wa kilimo TARI umeonyesha mbegu mpya ya maharage lishe inayozalishwa katika kituo hicho inaweza kutengeneza unga wa uji wenye uwezo mkubwa wa kuupatia mwili nguvu na madini ya chuma pamoja na zinki. Fuatilia makala hii ya Shambani na Jamali Hashim.
Bado tupo katika kituo hiki cha utafiti wa kilimo TARI Seliani kilichopo nje kidogo ya mji wa Arusha kujifunza na kujionea tafiti mbalimbali za wataalamu hao wa kilimo. Katika kudodosa dodosa tafiti zao, wataalamu hao wanabainisha kuja na mbegu mpya ya maharage yenye manufaa makubwa katika mwili wa binadamu.
Kituo kimefundisha wakulima mbinu mbalimbali za kuchakata maharage au kutengeneza bidhaa mbalimbali kama unga. Haya ni maharage lishe ambayo yana virutubisho na wakulima tunasambaza kwenye taasisi mbalimbali hasa mashuleni. Maharage haya yana kiwango kikubwa cha madini ya chuma pamoja na zinc. Zinc kwa ajili ya kuongeza kinga ya mwili, lakini madini ya chuma kwa ajili ya kudhibiti upungufu wa damu.
Mbegu hii imepewa jina la Jessica Seliani 14, ni ya aina ya maharage lishe ambayo inazalishwa hapa kwa lengo la kuwanufaisha wakulima ili waweze kuongeza thamani zao hilo lenye manufaa kedekede.
Maharage haya yanaweza kutumika katika kutengeneza bidhaa mbalimbali zikiwemo sambusa, zikiwepo kababu, zikiwemo biskuti na vitafunwa vingine vingi. Pia hatukuishia hapo katika tafiti zetu, tumeweza kutumia maharage haya ambayo ni maharage lishe katika utengenezaji wa usindikaji wa unga. Usindikaji huo wa unga ni mzuri sana kwa ajili ya kutengeneza kupika uji.
Wataalamu hao wanadai kuwa mbegu hizi zitakuwa mkombozi mkubwa katika kuboresha lishe kwenye jamii, kwani tatizo la upungufu wa damu ni tishio kwa watoto na akina mama wajawazito.
TARI imeweza kutoa mbegu za maharage 7. Kati ya hizo mbegu za maharage 7, 2 ni mbegu ambazo zina madini ya chuma na zinc. Na wote tunajua kwamba haya madini ni muhimu sana hasa kwa wamama wajawazito na watoto wachanga.
Lakini pamoja na hayo, ili uweze kupata unga huo wa uji ni lazima mzalishaji wa maharage lishe apitie hatua kadhaa ili aweze kupata unga unaotokana na maharage lishe.
Ukishavuna maharage yako, unayachagua vizuri, unaondoa takataka zote. Ukishaondoa takataka zote, unayaosha. Ukishayaosha unayaanika, yanakauka. Yakishakauka, unayakaanga maharage hayo ili uweze kuchanganya na nafaka yako kwa ajili ya kupata unga wa lishe wa maharage. Na ukaangaji wa maharage hayo unafanyika kawaida tu, unakaanga bila kutumia kuongeza kitu kingine chochote. Unakaanga mpaka yawe rangi ya kahawia na usikie harufu nzuri, basi tayari hayo maharage yanakuwa tayari kwa kuchanganywa au tayari kwa kwenda kusagwa na kuweza kutumika.
Maharage ni zao muhimu kwa chakula nchini Tanzania na ni zao la pili baada ya mahindi. Hivyo wakulima wanapaswa kulima kwa muktadha wa kibiashara, sio kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya familia pekee, ambapo pia inapaswa kuweka juhudi mahususi katika kusambaza aina mpya za mbegu kwa wakulima. Hadi juma lijalo katika makala Shambani, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Jumuiya ya wanawake ya shirikisho la vyama vya watu wenye